Peter Bariki Ngowi.
For you today. There's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you.
Asante sana. Taifa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe kwenye jioni nzuri sana ya Mchungaji Peter. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Mchungaji Peter pamoja na familia yake, na ndio maana tumekusanyika jioni ya leo kwa ajili ya kwenda kushirikiana na wao kwenye furaha walionayo kama familia mara baada ya Mchungaji Peter kuweza kuhitimu masomo. Basi niwakaribishe sana, karibuni sana, na hivi punde nitakwenda kumkaribisha Mchungaji Peter pamoja na mkewe, wataingia. Tunaamini kwamba amealika watu wengi, lakini wewe pekee ndio umefanikiwa kufika. Kwa hiyo tunayo budi kusema asante sana na Mungu akubariki sana. Tunapiga makofi kama unaenda na biti, lakini yes, namna hiyo. Aha, tuende.
For all the blessings that I cannot see. Thank you.
Na kama unaujua wimbo kama MC unaweza ukaimba tu.
With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord.
Just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Asante sana studio. Mama njoo usimame na mume wako hapa tafadhali, mama mchungaji.
All you've done in my life,
Asante sana studio.
you took my darkness and
Haya, tutakwenda kuendelea na utaratibu mwingine kabisa. Huku ukija unacheza, unapiga, unapatia mkono, unampongeza hapa, unapatia mkono yeye pamoja na mama. Huku ukicheza, niombe tuanzie hapa pamoja na baba na mchungaji hapa. Utapita tu, utamshika mkono, pita, utampatia mama, utarudi kwenye nafasi yako, utaketi. Twende studio.
Are you ready? So I'm just gonna start singing with you. Awesome, awesome. God is awesome. Do you know the song? Do you remember the song? Can I just sing it with you guys? I heard someone going off key behind me, so they're disqualified for a while. So can I sing it with you? Come on. God, our God is an awesome. One more time. Is an awesome.
Haya, karibuni wadada zetu hapa, tumpongeze Mchungaji Peter pamoja na mke wake kwa hatua hiyo walioweza kuifikia.
Asante sana studio. Asante, asante sana. Basi kiukweli hakuna kama Mungu, na ndio maana yeye ameweza kumsaidia mchungaji Peter pamoja na familia yake kuweza kufikia hatua hii ambayo leo hii tumekusanyika tukifurahi. Naamini kuna wengi tu walitamani kufika leo, lakini kutokana na sababu mbalimbali hawajaweza kufika. Basi nimuombe tafadhali, najua si kwa akili zetu wala si kwa nguvu zetu, ila matumaini yetu tu yawekwa kwa Mungu, na ndio maana yeye ameweza kufanya njia pasipo na njia. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu aliyeandaliwa kwa ajili ya kufungua shughuli hii fupi, ili basi tuweze kuenda kuianza ratiba yetu. Karibu tafadhali mchungaji.
Basi tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa siku ya leo. Tunakushukuru kwa sababu ya uhai uliotupa. Tunashukuru kwa nguvu zako juu ya maisha yetu. Leo imekuwa ni siku ya furaha kwa familia ya mtumishi wako Peter pamoja na mke wake kumaliza chuo cha Bible College. Na tumekusanyika hapa kama ndugu na jamaa kufurahi pamoja na Peter pamoja na mke wake kwa mafanikio haya walioyafikia. Tunapokwenda kuanza shughuli hii, tunaikabidhi chini ya mbawa zako. Tunaomba uwepo wako ukapate kuwa mahali hapa, na kila jambo linalokwenda kufanyika mahali hapa likapate kufanyika kwa utukufu wako. Nikikabidhi mambo yote ni katika jina la Yesu, amen.
Amen. Naomba tupige makofi tafadhali kwa ajili ya sala hiyo ya ufunguzi. Basi niombe tafadhali kaka utamkabidhi kipaza sauti mchungaji Peter pamoja na mke wake, watakwenda kufanya utambulisho rasmi kwa wageni waalikwa ambao jioni ya leo tumepata fursa ya kushiriki furaha yao. Karibu sana mchungaji, lakini pia vyema ukatukaribisha pia, maana wewe ndio mzee wa boma leo, kwa hiyo si vibaya tukasikia neno la karibu kutoka kwako. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kabla ya kuongea lolote, wale wako hapo nje kule, watoto ni nani, wote waingie ndani. Haitapendeza wanatuchungulia chungulia, na ni tukio la watu wote. Wote tutakayemkuta huko, mtu mzima yoyote tutakayemkuta, mwalike ndani. Sana kwa huyu mke wangu upande wa kushoto hapa, niseme ni jambo la pekee sana kuwa pamoja naye katika kipindi hichi. Ni mwaka mzima ambao alikuwa anamalizia. Amekuwa support, amekuwa pamoja na mimi. Nimshukuru Mungu kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ngumu sana, watu wengi wanapata shida kuelewa, ni ngumu sana kusoma huku na familia, ni ngumu sana kusoma familia yenyewe sasa ndio imeanza, sio muda mrefu sana. Maana tuna mwaka, tulikuwa tunaingiza mwaka mwezi wa 12 tarehe 15 tulikuwa tumeoana. Kwa hiyo ni jambo la kipekee sana. Kwa hiyo nishukuru kwa ajili ya Lydia, lakini vile vile pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu. Naomba usimame usalimie. Huyo ni mama yangu mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Kumbe huyu ndio mama. Mama aje huku mbele, twende, sio twende. Kumbe mama yuko hapa tafadhali. Karibu mama, twende. Aha. Mama, unajua kucheza nyimbo? Hebu pita cheza na mama. Njoo mchukue hapa hapo msogeze hapa akamcheze naye jamani. Mama. Aye. Mimi nataka nyimbo hiyo mcheze pamoja na mama yako. Mama, mcheze na mtoto wako tafadhali, kama sio watoto wako. Haya, Sema neno moja kabla sijakuruhusu kaketi kwa ajili ya mtoto wako tafadhali Peter. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sina la kusema, bali nasema jina la yaani Mungu ainuliwe kwa haya nayoyaona. Namshukuru Mungu kunipa mtoto kama Peter. Namshukuru Mungu kumwokoa Peter. Namshukuru Mungu kuweka wito ndani ya moyo wa Peter akaja kusoma chuo na amehitimu. Yaani kwa kweli sina la kusema. Alafu pia nashukuru Mungu sana kwa wote walioko hapa, wa baba, wa mama, mabinti, kwa kumfanya Peter ndugu yenu, kwa kufanya Peter ni mtoto wenu. Nashukuru sana. Mimi sina la kusema kwa kweli, mimi sio muongeaji kwa kweli, siwezi, bali sifa na utukufu tumrudishie Mungu tu peke yake. Mungu awabariki sana jamani.
Makofi tafadhali kwa ajili ya mama. Basi mama, rudi ukicheza mwenyewe wakati kijana wako akiendelea na zoezi la utaratibu wa kufanya utambulisho. Asante sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kutoka Tanga walikuingia jana, lakini pia na wazee wangu hapa na baba kutoka Dar es Salaam. Huyu ni mzee, baba yangu mkubwa, na baba yangu alilelewa na yeye, kwa hiyo kwangu ni zaidi ya kama babu pia, lakini ameweza kutoka Dar kaja huku kwa ajili ya hii graduation. Naomba baba simama.
Makofi tafadhali kwa ajili ya baba.
Amina. Karibu sana baba. Lakini pia nishukuru pia tuna baba na mama, naona wamekaa mbali, ambaye ametoka Liabungo, ni baba yangu huyu, ni baba yetu ambaye tuliachiwa kama baba mlezi.
Amen. Makofi kwake tafadhali.
Karibu. Karibu sana. Nashukuru kwa Mungu kuwa pamoja nami, lakini na baba yangu ambaye niko naye hapa hapa ni mlezi naye, anaitwa Baba Charles Ngowi, ni mchungaji yeye. Naomba nimkaribishe baba. Karibu, ataongea baadaye, lakini atusalimie. Karibu sana baba. Na mchungaji wangu hapa, mchungaji Dani na mke wake. Yaani amekuwa zaidi ya mchungaji, ni rafiki, ni mchungaji wa karibu sana. Karibu simama. Amina. Pia alikuwepo baba, naye amemwakilisha, amempa kuwakilisha zaidi, japokuwa naye alikuwepo, lakini ameomba kutokuwepo, maana amempeleka mama, kuna mahali wamepata dharura. Kwa hiyo niwashukuru pia, kuna vijana wako hapa wa kanisani, wanakwaya wenzake Lydia na wengine wapo. Naomba niwasimamishe wanakwaya tu wa kanisani na simameni basi, na vijana wote kiujumla, na wengine wako kwa nje huko. Amina. Sasa ni kuna yule shika kamera hapo, huyu ni ndugu yangu, au huyu anashika kamera ya mbele, huyu ni ndugu, wanasema ndugu wa tofauti wa wazazi, anaitwa Gaspar. Naomba usimame na mke wake yuko pale, simama basi jamani. Haya, lakini pia ninaye, nilimuona baba, lakini sasa sijamuona, isi yuko nje, isi ameenda kwenye dharura, lakini nimeona mke wake, shemeji yangu, mke wa Yohana. Naomba usimame, naomba usimame. Yes, ni rafiki wa karibu sana, yaani mmoja wa watu ambao wamekuwa karibu sana kwetu kutushawishi kuwepo hapa Arusha. Lakini kuna babangu mwingine ameingia sasa hivi, naomba apungie tu, ameingia sasa hivi naye. Huyu ni baba yetu, yupo hapa Arusha naye. Wengine wamepata dharura, wameomba hawataweza kuhudhuria wengi, lakini naamini tu Mungu alikuwa na makusudi na ambao tumeweza kuhudhuria. Basi ni siku ya kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ameyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sio graduation tu, ni kushukuru Mungu kwa hatua ambayo nimeweza kuifikia. Kuna wengine wameishia njiani, kuna wengine ambao wameshindwa, kuna wengine hawakuweza, lakini kama Bwana ameweza kuniwezesha kuweza kufika hata siku ya leo, basi naona ni hatua moja ambayo Mungu ameifanya, na safari bado inaendelea. Amina. Safari bado inaendelea. Kwa hiyo kama tutamshukuru Mungu katika hatua hii tulioweza kufika, Basi hiyo nyingine huko mbele tutashindwa. Mungu atatupa hiyo rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kingine zaidi nasibiwa kukizungumza, nilikuwa siku moja kwa nafanya gharama ya kosi yote ambayo nimeitumia toka nimeanza chuo. Ni si hela nyingi sana, lakini inakaribia iko kwenye milioni 5, fedha kama milioni 5 hivi. Gharama zote hizo zilikuwa zina sponsor na maeneo mengine, safari za hapa na kwenda na kurudi. Sasa wakati najaribu kuangalia, nikaja kugundua Bwana amefanya kipekee sana katika hiyo hela, kwa sababu eneo ambalo limehusika lilikuwa dogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni ajabu sana kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amefanyaje, amekitenda. Yaani Mungu amewezesha, kila wakati unaona urahisi unakuwepo katika kusoma. Haleluya. Amina. Na nimfikiri niwaachie mke wangu aongee mawili matatu, alafu tuende tukakae tumkaribishe, msiendelee na kile ambacho kiko mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu wa mbinguni aliyetufanya kwa mfano wake. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa kila mmoja pia kupata kibali kuhudhuria katika tafrija hii fupi badala ya kufanyika mahafali pale chuo cha Biblia Northern Bible College. Tunamshukuru Mungu pia kusimama mbele yenu mahali hapa, hatukuweza ila Mungu ametusaidia. Basi nami sina mengi, lakini nimshukuru kila mmoja ambaye ameshiriki kwa hali na mali na pia kuwepo mahali hapa. Uwepo wako kila mmoja mahali hapa ni wa muhimu sana. Mungu awabariki.
Asante, niombe tafadhali tuongeze tena makofi kwa ajili ya utambulisho huu mzuri. Asante. Basi Peter, nikuruhusu tu kwa maana ya mchungaji Peter pamoja na mke karudi keti kwenye nafasi, alafu baada ya hapo nitawajuza Kilimanjaro, lakini na wengine ambao tumetokea sehemu hizi za karibu. Mungu awabariki sana. Lakini pia tushukuru uongozi wa kanisa zuri la Galilaya, na mimi ndio mahali pia mchungaji Peter anaabudu. Niombe tafadhali wakati huu basi nitakwenda kumkaribisha kwa heshima kubwa sana Mchungaji Mwagisa, atakwenda kuwa na maneno machache ya kusema kwa ajili ya siku hii nzuri ya Mchungaji Peter pamoja na mke wake na familia kwa ujumla ambao leo tumeweza kufika mahali hapa. Tafadhali mchungaji, karibu.
Ni sehemu sahihi kabisa, kila mmoja ananiona.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo na kwa fursa hii ya kusimama mahali hapa siku ya leo. Na leo ni siku ya kipekee sana kwa ajili ya Peter pamoja na mke wake. Na mimi nilikuwa Bible School, sababu nilisoma Bible School mwaka 2001 nikamaliza 2003. Nimesoma Dodoma. Najua safari ya shule ilikuwa ni ngumu. Vyuo vyetu vya Bible School huwezi kusema kwamba ni chuo, ni yani maisha tunaishi tu ni kama yale ya sekondari kidogo, kwa sababu tunalala mabwenini, tunapikiwa chakula cha pamoja, unakula chakula ambacho hata ukipendi. Wakati mwingine kuna muda wa kufanya kazi wa kufyeka mpaka majani. Mimi kazi yangu ilikuwa nimeenda kuchukua kuni porini kuleta na lori pale shuleni Dodoma, ndio ilikuwa kazi yangu. Na kazi inakuwa ni ngumu kwa kweli, na masomo sio marahisi kwa sababu kila term kuna masomo yake tofauti, na unatakiwa umalize, kuna kufanya UPs na kufanya mambo mengi, kuandika thesis, mambo mengi. Lakini tunamshukuru Mungu leo kwa Peter na kumaliza, najua kwamba atakuwa amepata GPA nzuri sana, na ndio maana tulikusanyika hapa kumtukuza Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Peter. Mimi ningependa tu niseme Peter, kusema la kweli, wakati mwingine watu tunasomaga Bible College alafu tunafika mahali tunatumia sana akili zetu, tunaacha kumtumia nani? Roho Mungu. Tunajikuta kwamba we have knowledge but we don't have the power of God. Tunatembea tukiwa wakavu, tunakuta unahubiri, unaonekana unashusha mistari vizuri, lakini maneno yanakuwa ni makavu, hayana impact kwenye maisha ya watu. Kwa sababu inafika mahali, tunafika mahali tuna watu wengine wakishasoma wanapenda kutegemea sana elimu kuliko kumtegemea nani? Roho Mtakatifu. Mimi nataka tu nikupe tu ushauri. Umefikia hapo, bado una hatua nyingine ya kusonga mbele. Ninajua hata hiyo diploma haikutoshi. Takiwa ufike degree ya kwanza, degree ya pili, uchukue hata uwe daktari. Lakini inahitaji mtu mnyenyekevu Anamwachia Roho Mtakatifu afanye kazi katika maisha yake. Na ninakwambia kusema la ukweli, kwa sababu hizi diploma zetu, degree zetu na nini hizi ni tofauti na zile za dunia nzima. Utasema nitaenda ku apply mahali nitapata kazi, nitalipwa mshahara kulingana na elimu yangu. Lakini huku hata kama umesoma lazima unahitaji nguvu za Mungu. Unakuta mtu amemaliza degree anakwenda kuanza kanisa mahali pengine tu pa kama wa diploma anakwenda kuanza, kama certificate au kama mtu ambaye hajasoma hata shule. Mwanzo ni ule ule tu mmoja. Lakini kinachotakiwa, hata kama tumesoma jamani, nguvu za Mungu zinahitajika katika maisha yetu. Kumtafuta Roho Mtakatifu katika maisha yako, utafanikiwa sana na huduma yako itafanikiwa kabisa. Ninaamini kwamba una malengo makubwa ambayo unataka Mungu akufanikishe. Una mambo makubwa unataka Mungu akuvushe. Lakini ukinyenyekea chini ya mkono wa Bwana, Bwana atakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana kabisa. Bwana atakuinua. Na mimi nakutakia tu baraka za Mungu katika maisha yako. Nisingependa kuhubiri kwa sababu najua mahubiri leo yamehubiriwa mengi kule kwenye graduation, na huu muda sasa hivi watu wengine wameshachoka. Nikianza kuhubiri hapa nitakuwa nimechukua muda mrefu. Lakini nipende tu niseme, mtumishi wa Mungu, hongera sana kwa mafanikio uliyofikia hayo, na Mungu akupe tena hatua ya kuendelea zaidi na zaidi, na Mungu akubariki sana. Barikiwe na Bwana.
Asante, naomba tafadhali tupige makofi kwa ajili ya maneno ya mchungaji wetu wa kanisa la Galilaya, Mchungaji Mwagisa pamoja na mama pale. Mungu awabariki sana. Basi kwa nafasi hiyo tena ya upendeleo, niombe nimkaribishe baba kwa maana ya Mchungaji Ngowi. Mama leo sijamuona, najua majukumu ni mengi, lakini huwa mara nyingi anakuwa yuko na mama. Basi atakuja kutuambia leo mama yuko wapi. Niombe tafadhali microphone ilipo tutamfikishia. Ameniomba nikupatie nafasi uweze kusema machache. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naona hatuko wote hapa. Kama nikisema hivyo maana yake nataka nikisema wote muitikie, si ndio? Mnisikilize, na hata mkiniangalia mimi siogopi macho ya watu. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Na wasalimu sana na nashukuru sana kwa fursa hii ambayo Mungu ametupa ya kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya nisiite usiku lakini niite jioni ya Peter na mke wake Lydia wanapofikia hatua hii na kushangilia na kumtukuza Mungu kwa yale ambayo amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Peter amesema neno moja hapa kwamba nimekuja hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Usipomshukuru Mungu kwa chochote anachofanya katika maisha yako, unafanya kosa, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba anayekuwa na moyo wa kushukuru anatengeneza njia ya wokovu. Haleluya! Naye atajipatia kibali kwa Bwana. Kwa hiyo Peter amekuja kumshukuru Mungu na sisi tumekuja hapa wote kushuhudia. Ni kwanza nilete salamu za mke wangu, anawasalimu. Kwa kweli nilimwacha asubuhi nikaenda sehemu za Namanga huko kulikuwa na huduma ya kanisa ya mambo ya CMF. Wale walioko kanisa la TG wanafahamu habari za CMF. Kwa hiyo nilikwenda huko, lakini nilidhani kwamba nikirudi ningemchukua tukaja wote, lakini nikiwa huko akanitumia ujumbe kwamba hataweza kuja, nimwakilishe. Kwa hiyo mimi nikashuka hapa nikaja hapa. Kwa hiyo lakini anawasalimu Peter, mke wangu, mama yako anakupongeza sana, na mdogo wako Caroline anakupongeza, yuko kazini hakuweza kufika, lakini mimi nimewakilisha watu waliopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda pia kushukuru wewe ambaye amekuja kumshuhudia kijana wetu Peter akivalishwa joho, na sio hivyo tu, kile cheti pale, kile ni cheti cha ushahidi kwamba Peter amepita shuleni, amesoma miaka mitatu. Hivi nikiangalia siwezi kuelewa kweli imekuwaje miaka mitatu, maana nikawa naona ni juzi tu amekuja hapa, lakini japo imeshakuwa miaka mitatu, lakini Mungu amemsaidia. Kwa hiyo nikupongeze sana. Naomba tupige makofi ya kumpongeza Peter kwa ajili. Bwana Yesu asifiwe sana. Peter kwa muda ambao nimemfahamu, na ndio maana naweza nikaona ushuhuda wa hii hadhara iliyoko hapa, ni kijana kwa kweli ambaye Ana shauku ya kumtumikia Mungu, ana passion ya kumtumikia Mungu, na Mungu amempa vipawa vingi sana. Peter kwa muda ambao amekaa hapa, yani sio mtu ambaye anaweza kutulia, lakini sio kwamba hawezi kutulia kwa sababu hana utulivu. Yani mtu anayependa kujishughulisha na kazi ya Mungu. Kwa ajili hiyo imempa kufahamiana na watu wengi, kufahamiana na marafiki wengi, na ndio maana sababu nyinyi mmeacha vitu vingi vyote tukaja hapa tukasema tunakupongeza katika juhudi zako na shughuli zako zote, lakini bado umeweza kumaliza shule kama ulivyosema, wengine wanaachia njiani. Napenda kumshukuru Mungu sana pia kwa ajili ya Peter kwa sababu safari ya masomo hakuna safari ndogo, ina gharama nyingi kama ambavyo amesema yeye mwenyewe, amenishuhudia mara nyingi ambavyo Mungu amemtendea muujiza mpaka akafika hapa. Kwa hiyo Mungu huyo aliyekutendea Peter, muamini ya kwamba atatenda tena. Amen. Hii ulioanza ni mwanzo tu wa elimu yako, na nakushukuru Mungu kwamba amekupa mke ambaye anasimama pembeni yako saa yote, si kama alivyo hapo, unaona, hakuachi peke yako. Huu mwaka mmoja amekuja mgeni Arusha, lakini alikukuta kwenye safari ya shule, naamini amekutia moyo na umemaliza vizuri, na naamini ya kwamba atakutia moyo tena kwa mambo yaliyoko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, tuko pamoja, na nataka tu kusoma neno katika Mhubiri inazungumzia kuhusu majira na nyakati. Tumie wakati huo Peter, ambapo wewe ni kijana, na nazungumza pia na vijana wengine walioko hapa kwamba mtumie wakati mliopo, mtengeneze mambo ya maisha yenu yakae vizuri, weke msingi. Kama ni kusoma usome, sawa? Kama ni kufanya kazi ufanye kazi kwa bidii. Tuache kujihurumia kabisa, hasa mkiwa vijana, si ndio? Kwa sababu nazo nguvu, nazo kukimbia na kufanya vitu vingi. Mhubiri mlango wa 3 mstari wa kwanza anasema kwa kila jambo kuna majira yake, sawa? Na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Sasa kila jambo. Kwa hiyo Peter, huu ni wakati wake kwa jambo hili na ni majira yake na kuna kusudi lake chini ya mbingu. Mstari wa pili anazungumzia, anatoa tu mifano, lakini mstari wa key verse ni huo mstari wa kwanza unasema kwamba kila jambo lina majira yake. Kwa hiyo haya ndio majira ya kusoma. Kama ni majira ya kusoma, soma mpaka ufike pull heavens down. Unafahamu eh? Yeah, yani soma vitabu vyote, kila kinachokuja, lakini kwa malengo yako kwamba mlengo wako ni upi. Nimefurahi sana alivyoongea mchungaji. Wewe katika utumishi, na najua mmefanyia maombi ya nguvu mazito, lakini kwa wale ambao wamepita vyuo vya Biblia wanafahamu hii ni elimu, sawa eh? Hii ni elimu tu ambayo mtu yote anaweza akaja chuoni akaisoma, si ndio? Si elimu. Hii ni elimu tu, lakini hii elimu haikufanyi yenyewe peke yake kwamba ameshakuwa mtumishi wa Mungu maarufu au wa maana, sawa? Elimu nyingine unahitaji ni kukaa uweponi mwa Mungu, kukaa magotini mwa Mungu, kutafuta nguvu ili kwamba vile ambavyo Mungu amekupa kwa kupitia elimu vitafsirike katika maisha yako na uweze kugusa maisha ya watu. Wewe kama mchungaji, wewe ni kiongozi wa jamii, ni kiongozi wa watu. Mchungaji ni kiongozi wa watu mahali popote alipo. Unaowachunga na usiowachunga watakuja kwako, wanahitaji msaada wa mawazo, wa ushauri, wa maombezi, na uwaongoze kwa ukiwa na nguvu za Mungu kama ambavyo mchungaji amesema. Kwa hiyo ni wakati wako. Basi kwa maneno hayo, na unaweza ukaendelea tu kusoma mpaka ule mstari wa sita. Mstari wa sita anasema hivi, nimeruka mistari kadhaa hapa. Anasema wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Unajua kutafuta eh? Si unatafuta elimu. Kwa hiyo unapotafuta unajizuia na vitu vingi, unakuwa disciplined, si ndio? Unakuwa makini. Lakini una spend, anasema wakati wa kupoteza maana yake ni uspend.
Hata kama ulikuwa na hela, ulikuwa unataka kujenga nyumba, ukuweza kujenga, ulipeleka kwenye elimu, si ndio? Kwa sababu ulikuwa unafanya nini? Unatafuta, lakini baadaye vile vitarudi, si ndio? Wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Mstari wa 6 unasema hivi. Kwa hiyo kuna wakati wa kuweka, lakini wakati wa uweki kinapita, lakini baadaye unakuja kufanikiwa, hasa katika maeneo haya ya elimu. Mungu awabariki sana. Mchungaji ameshatoa tahadhari kwamba nisihubiri vile, pengine na MC ameshaona kwamba nahubiri, nimeshahubiriwa sana, lakini nilikuwa nataka kusema maneno hayo. Mungu awabariki. Hongera tena na tena.
Jamani, kwa maneno yako tupige makofi. Nashukuru sana mchungaji kwa maneno mazuri hayo, na mimi napenda kukusanyika, hasa unapokusanyika na watu kama hao wenye hekima zao, unapata kidogo maneno mawili matatu yakaendelea nayo kwenye maisha. Kama wewe ulikuwa unasikiliza, basi umesikia na mimi utakwenda kufanyia kazi. Basi mara baada ya maneno ya mchungaji Ngowi na salamu hizo kutoka kwa mama, niombe pastor, kuna sahani iko pembeni hapo, nimeambiwa kuna vitu vizuri hapo. Basi niombe tafadhali, kwa heshima hii nitakwenda kualika baba mkubwa pamoja na mama, watasogea pale mbele kuwakilisha familia kwa ujumla, maana najua mama pale Tanga hayuko peke yake, lakini kwa sababu tu ya majukumu amekuja yeye kuwakilisha wengine. Tamkaribisha baba mkubwa kutoka pale Dar es Salaam. Peter atakwenda kuwashukuru kwa maombi, lakini pia kwa jitihada na juhudi ambazo mmezifanya ninyi kama wazazi kufanikisha hatua hii aliweza kuifanya. Asante. Basi niombe Peter utakuja huku mbele. Wazazi mtasimama hapo kwa pembeni kwanza. Wakati huo mama nao utasogea hapo. Haya, asante. Haya. Niombe tafadhali madam utanisaidia kushika tu hiyo sahani, wamlishe pamoja. Washike hiyo kijiko pamoja. Maana hawa sio wawili tena. Haya, twende tafadhali mlishe mama. Mwambie mama asante, mimi bado nakupenda. Asante sana. Niombe tuchukue pia keki nyingine tumlishe baba. Tumwambie baba asante kwa maombi, lakini pia asante sana kwa maneno yako mazuri na ushauri. Asante. Tukaribisha mamangu tafadhali kutoka pale Kilimanjaro pamoja na mama. Safi kabisa. Safi kabisa. Basi niombe sasa tutarudi wakati huu mama na baba mkubwa mtabaki tu, tuwalishe vijana hawa. Wazazi tunaweza tukarudi tu. Niombe tafadhali wazazi wale wapewe vipande kadhaa vya keki wakiwa wamevishika mkononi. Naomba tushika kimoja tu, tutaanza kumlisha Peter, alafu tutakwenda kumtambulisha mke wake. Mwambie hongera sana kijana wetu, Mungu akubariki, akutangulie kwenye safari yako ya maisha na huduma kwa ujumla. Pia utampongeza mama, mwambie mama endelea kuwa karibu na kijana wetu, tunakupenda sana. Haya, mnaweza mkakumbatiana, COVID imeisha. Wow. Asante sana wazazi, Mungu awabariki sana. Basi mnaweza mkarudi pale. Wow, asante sana. Peter msirudi, zoezi linaendelea tafadhali. Hicho sasa wakati huu mnaenda kupongezana wenyewe, maana najua mama amepambana kwa nafasi yake. Wewe kuhakikisha kwamba unafikia hapa, utasimama hapa mbele. Lakini pia baba pia na wewe kuna namna tu umepambana. Sasa chukua Peter, mbona umechukua vipande vyote hivyo? Haya, weka kipande kimoja kwenye sahani. Weka mdomoni hicho. Tupa. Acha masiala bwana. Achukua kingine sasa. Weka mdomoni. Tupa toothpick. Tena mlishe mama. Mwambie mama asante na kupenda, si unajua? Safi kabisa, asante. Haya, Mungu awabariki sana. Mambo mazuri kama haya jamani. Mambo si ndio haya sasa? Hebu cheza kidogo basi. Studio, mbona sauti chini hiyo? Sauti unaniambia. Yaani nyie mimi mkijua mimi napendaga speaker.
Nataka mcheze kidogo. Wenyewe wawili tu hapo. Kweli kweli, mwambie Mungu wewe ni mtetezi. Wewe ni shefu. Hey, ta, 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 ta. Mungu ni shefu tu. Asante sana. Asante sana. Kuna mtu mmoja anaweza akasema kwa sauti wao. Basi niombe tafadhali kwa niaba ya kanisa, kwa heshima kubwa nimkaribishe mama pamoja na mchungaji pale aweze kusogea hapa mbele. Peter aweze kwenda kushukuru kwamba amefanyika baraka kwenye familia yake hata yeye kufikia hapa alipofika. Tafadhali karibuni. Sasa hao, asante. Hao sasa usifanye majukumu ya watu. Kabidhi mama mkononi, baba mkononi, wao watalishana wenyewe. Kuna shida? Sasa je,
Hapo hapo. Hapo hapo.
mwambie amen. Peter, usifanye majukumu ya watu. Asante sana. Mambo mazuri kama haya. Niombe basi kwa niaba tu, nimeomba nimkaribishe wanakwaya au wapo wote. Sawa, mtaimba nyimbo moja hapo basi kama hata kapela. Niombe tafadhali wanakwaya tusimame. Tusimame hapo basi tuweze kulishwa keki. Mko wengi kwani? Maana sitamani keki zangu mtu mje mpite bodi hapo. Kama mko wachache njooni wote basi. Wanakwaya tusimame hapo. Ila kama mko wengi keki zangu si nyingi sana. Kwa hiyo ukipita bodi unisamehe. Alafu kwa mfano wewe umeshakula. Usiangalie huko mgongoni jamani. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, sio kamata kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza bro. Hiyo hiyo turudi nyingine. Wewe ushakula, kaa hapo kwanza. Picha, tulikuwa tunataka picha. Unaweza ukairudisha hiyo ile kula? Kama haiwezekani kaa tu hapo. Picha jamani, angalia kwenye kamera. Asante twende. Namna hiyo. Mambo si mazuri hayo. Mwanakwaya mwingine tafadhali. Unaambiwa njoo kwenye kwaya hutaki. Ukiambiwa kiherehere kinalipa ndio tunaanzia leo hapa jamani. Bi harusi wangu wa mwaka jana, njoo basi tafadhali. Njoo hapa uendelee kuchukua mabaraka kwa hii familia nzuri. Asante sana. Kwa niaba ya timu kubwa sana ya muhimu sana, Salfiri tafadhali aende Brian, alafu mwingine atakusaidia bwana harusi mtarajiwa kupiga picha. Asante. Asante, asante. Mama Jocelyn, mwakilishi kutoka kanisa la Chuo cha Biblia kwa niaba na marafiki pia, naye ataweza kula keki. Asante. Huyu ni nani? Nafasi yako kwenye jamii ni ipi brother? Ah, sawa. Twende. Na majirani, jirani tafadhali na wewe karibu. Wewe ni jirani yetu pale mahali mchungaji anaishi. Manake nini yani sijaelewa. Ah, sawa sawa. Asante sana. Asante studio. Niombe nikaribishe meza moja kwa niaba. Mtu mmoja tu hapa aje ale kwa niaba ya meza hiyo yote, na Mungu atakubariki sana. Lakini asante, asante sana. Basi mara baada ya zoezi hilo la keki, niombe tafadhali wakati huu tutakwenda Kupata chakula. Tukishapata chakula, tutakwenda kuhitimisha zoezi letu na kwenda kusikiza maneno ya shukrani, lakini pia kama kutakuwa kuna kitu ambacho utakuwa umekuja nacho kwa ajili ya kumshika mkono Peter, basi tutakwenda kumshika mkono na baada ya hapo tutakwenda kuhitimisha kwa sala. Basi niombe tafadhali Peter na mke wako utakuja hapo mbele. Asante. Basi niombe. Asante studio. Asante sana studio. Basi niombe kwa heshima kuu nitakwenda kumkaribisha mama pamoja na familia kutoka pale Kilimanjaro, lakini pia kutoka pale Tanga na wale kutoka Dar es Salaam. Tutapita tu hapo, tutamshika mkono kijana, ishara tu ya kumpongeza, lakini naamini mmeshafanya mambo mengi sana kwa ajili ya yeye kufikia hapa alipofika. Kwa hiyo hii ni ishara tu ya upendo kwenda kumshika mkono, lakini ninyi tu kwanza maisha yenu kwa Peter ni zawadi tosha. Tafadhali karibuni wazazi, alafu baada ya hapo nitakwenda kukaribisha makundi mengine. Mama atapokea zawadi hizo, alafu baba. Mama huyu, mama atapokea zawadi zote, pesa na kila aina ya zawadi atakayotolewa. Mama njoo simame kwa hapa. Njoo simame kwa hapa. Haya, Peter utasimama pale. Huyu mtampa zawadi zote. Huyu ndio mweka hazina wa familia ya mchungaji Peter. Atashika pesa zote. Ehe. Alafu baada ya hapo mtamshika mkono Peter, utapiga picha pamoja, mtarudi kwenye nafasi zenu kwa maana ya kwenda kuketi. Tuanze pamoja familia, tuanze familia. Akichukua ataweka mezani. Wimbo mzuri sasa, wimbo mzuri. Mimi napenda, yaani napenda wewe mzee, nakupenda sana, nikutane kwenye shughuli na wewe, nakuenjoy sana. Unajua hakuna shughuli kama hamna kucheza, hamna nyimbo nzuri, upate raha. Twende tuseme afadhali wewe Yesu. Twende mama. Mwambie afadhali. Afadhali aliye na Yesu. Mtasimama hapo kwa ajili ya kupata picha. Haya. Peter utaketi pamoja na mama hapo ili basi tuweze kupata picha ambayo kidogo inaendana na nyakati hizi. Unasema hata chips jamani, msinune chips. Yeah. Asante, tunaweza tukarudi sasa. Mungu awabariki sana wazazi, familia kwa ujumla. Asante. Niombe basi.
Niko salama, e Yesu, nashukuru.
Kwa ajili ya zawadi ya kwanza wewe.
Zawadi ya pili kwa matendo.
Haya, sasa zawadi ya pili kwa matendo, sijui ya mitume ile. Hiyo inamaanisha, hiyo ina maana. Na mama anajua. Ya mama, Tanga Tanga.
Zawadi ya tatu.
Akia mama. Zawadi ya tatu sasa. Tukomeshe mama. Asante. Zawadi ya nne.
Zawadi ya nne.
Wakati zawadi ya tano unajiandaa. Hela baba. Asante. Asante studio. Hamna 5,000 hata 2,000 hapo hata bukubuku jamani, simeona nyewe? 10,000 10,000 tu. Jamani, Mungu awabariki sana. Mimi napenda hela. Sijui kwa nini sikuaga mchanga. Haina shida. Basi niombe tafadhali, kama kuna zawadi ya tano unaweza kaendelea au zimeisha. Anamalizia zawadi ya tano. Hey, hey, hey. Hebu achia nyimbo chini. Mwambie na kuinua. Mungu wewe wastahili, wapendeza. Hey, jina lako takatifu. Wacha. Haki ya mama. Asante sana Studio. Mungu akubariki sana mama. Kwa kweli una zawadi nzuri. Kwa kweli natamani kama tungekuwa tunaendelea kutoa tu zawadi. Basi kama kuna mwingine? Na? Sawa sawa. Niombe tafadhali kama kuna mwingine ana zawadi. Kama hakuna, niombe basi tuelekee kwenye chakula. Baada ya kupata chakula, studio wanayo zawadi. Mungu akubariki sana kaka. Asante sana kwa zawadi yako nzuri. Asante. Mungu akubariki sana. Asante sana. Basi niombe tafadhali tutaelekea kwenye chakula sasa. Wakati tunaelekea kwenye chakula, basi utaratibu mwingine utakuwa ukiendelea, wale wahudumu kusimama kwenye meza ya chakula na kuwahudumia wageni. Haya, niombe tafadhali Pita. Pita. Chunga, utasimama na mama hapo.
I come before you today. There's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just want to thank you, Lord.
We thank you today for your goodness, for your mercy. Thank you for your love, for loving us when we were quite unlovable people. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, we thank you, Lord. Yes, we do. Sing it. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, sing it. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. Yes, I just want to thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, thank you, thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord.
Tumezoea, lakini kuna wengine huenda kula hivi pamoja ni mara chache sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tumejisikia vizuri kama ule wimbo ulioimba, mahali ni pazuri, ndugu wakae pamoja kwa umoja. Niombe basi tafadhali Peter nikupatie nafasi kwa ajili ya kuzungumza maneno ya shukrani, ikiwa sehemu ya kwenda kuhitimisha. Karibu sana Mchungaji Peter.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ningependa wale ambao tunatoka tuingie tumalize kwa pamoja. Tumalize kwa pamoja, itakuwa vizuri. Wale ambao wako kule ya ambao siyafahamu. Tunatazamia kufikisha mwaka mimi na mke wangu Lydia. Nashukuru Mungu. Unajua wakati mwingine ufahamu kwa vijana ambao mjaoa, na mimi makini pia hapo. Unaweza ujui kuna vitu ambavyo unaviona, unaona tu huyu ni dada anafaa kuolewa, lakini usipokuwa na mwongozo mzuri wa kimungu huwezi kujua. Kuna vitu vingi nimekuja kuvigundua kwa huyu binti baada ya kumuoa. Nasema kumbe Mungu alikuwa ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unasema kumbe sijakosea. Amina. Sasa nimekuja kugundua kumbe Mungu anaweka kwa makusudi. Yaani unaweza kuwa unaona tu kwa mtazamo wa nje, unajua huyu ni mwimbaji, huyu ana kipaji fulani, au huyu ana kitu fulani, ana kitu ambacho kina muonekano, au huyu kuna hii kuona ni weakness zake. Lakini Mungu ana makusudi, ana vitu ambavyo huvijui. Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru Mungu kwa hilo, lakini pia kubwa zaidi ya yote, nimesema hapa nikasema nimemaliza, lakini Bwana anazidi kumuomba kwa sababu Mungu ana safari ndefu sana mbele yangu nikiwa na huyu mama. Kuna maeneo mengi ambayo tunamhitaji Mungu aonekane, na Bwana hawezi kuonekana kama kwa kile ambacho anakifanya kila siku hatu appreciate, hatukioni cha pekee, upekee wake. Sasa inabidi tumshukuru Mungu kwa hili ambalo amelifanya. Siku moja nilikuwa kwenye birthday, tunasoma maandiko. Kuna maandiko kwenye Biblia kuhusiana na birthday. Birthday ni kumshukuru Mungu kwa kukupa mwaka huo. Kwa nini namshukuru Mungu nimevuka stage hii, lakini zipo mengi mbele yangu ambayo natamani nije niyafikie haya. Haleluya. Lakini zaidi ya yote, kama alivyosema mchungaji, kweli tunahitaji kumtafuta Mungu kwa hali, kwa nguvu zote na kwa bidii zote. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutakuwa tuna ujuzi tu wa knowledge ya kawaida isiyokuwa na mguso au isiyokuwa na mguso wa kimungu, ni nothing, yani ni sifuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtazamo wa kawaida unaweza kuona tu si amegraduate, amepata na kacheti, inatosha. Kumtafuta Mungu ni ya mtu binafsi, ni juhudi zako ufikie kule ambako patakuwa pakimpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naomba tusimame. Ningependa tumshukuru Mungu tu. Unaweza kumwambia Mungu neno mawili matatu wakati tunamaliza tuondoke, lakini mshukuru Mungu kwa kuweza kukufikisha siku ya leo. Kuna wengine siku zao hazijawezekana kufika hata siku ya leo, lakini sisi tuna kipekee. Tumshukuru Mungu kwa kila kitu. Leo mchungaji kama vile anasema tushukuru hata kwa matokeo ya nini? Ya kura, chaguzi.
Uchaguzi.
Tushukuru Mungu kwa kila kitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umeonewa, shukuru Mungu kwa. Na naomba tu kila mmoja azungumze na Mungu wake. Mwambie Bwana, anasema asante kwa siku ya kipekee, asante kwa mambo ambayo umeyafanya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu. Bwana Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Leo siku ya pekee sana kwetu, siku ambayo umeweza kutuweka pamoja mahali hapa. Ni kwa kushukuru kwa hatua ambayo imefika. Yapo mengi ambayo Bwana siwezi kuyasema, yale ambayo uliweza kuniponya. Wakati mwingine uliniponya kwa Kifo, ajali ya pikipiki sitasahau Bwana, ukaonekana kwangu. Bwana, ulifanya mengine ambayo nilikuwa sijui, ukaponya na ajali, ukaniponya na mambo mengine, magonjwa. Ninakushukuru sana. Asante Bwana kwa siku ya pekee. Asante kwa ndugu ambao wamekuwa pamoja nami siku ya leo, kukushukuru Bwana kwa yale uliyotenda. Baba, huu mwanzo tu wa yale ambayo tunaenda kuona ukiyatenda kwetu, kwa familia zetu, kwa familia za ndugu waliokuwa mahali hapa, kwa familia ya mamangu, kwa nyumba zao zote. Bwana ukaonekane katikati yao, ukimweka na mchungaji wetu mikononi mwako, Mchungaji Danieli na mke wake. Bwana naomba ukaonekane pamoja nao. Nasema asante kwa ajili ya nyumba yao. Asante pia kwa mchungaji wetu kiongozi, mzee wetu Solomon Mwagisa. Naomba Bwana ukaonekane ukishughulika naye. Baba, tunasema asante kwa kumpa miaka mingi. Asante Bwana kwa kumpa miaka mingi ya heri. Nasema asante Bwana pia kwa jamii yote na familia nzima ya Galilaya. Naomba Bwana ukazidi kuwa pamoja nao, na ndugu wale ambao wako mbali, Stuart sitamsahau, na wengine wote ambao Bwana wako mbali na Wanatanga, ambao wamekuwa support kwa mchango, wamekuwa support kwa kutujulia, kwa maombi, kwa kila hali. Naomba Bwana ukakutane nao juu yao. Asante Bwana kwa kuwaweka pamoja katika kukushukuru kwa yale ambayo umetenda kwetu. Baba, ninakushukuru, kurudishia sifa na shukrani. Pia Bwana, naomba ulinzi juu yao ndugu zote ambao wako mahali hapa. Naomba wanapoondoka ukae pamoja nao, ulinzi wao, linda familia zao dhidi ya magonjwa, dhidi ya kila ubaya wa ibilisi, kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana ukakutane na kila hitaji na haja ya mioyo yao Kristo. Naomba ukaonekane ukishughulika na shughuli zao zote, kazi za mikono yao. Wale ambao wanakuwa na safari za kurudi mikoani, naomba ukakutane nao Kristo. Bariki kazi zao, bariki Bwana nyumba zao, kwa jina la Yesu Kristo. Na kurudishia sifa na utukufu Bwana kwa yote uliyofanya kwetu. Asante Kristo. Naomba tupige makofi kumshukuru Bwana kwa aliyotenda.
Asante, tuongeze makofi tena tafadhali. Basi Peter, naomba uketi. Peter mwenyewe, karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ninashukuru sana kanisa la mahali hapa anapoabudu Peter. Mimi nilipokuwa huko Tanga, akafikia siku akaniambia, mama, mimi najisikia kama mimi moyo wangu unanigusa kuishi Arusha. Sasa nikawa nafikiria huko Arusha atapata ndugu, atapata watu wa kumzoea na kumjali kama Tanga. Sasa nilipofika hapa, kwa mtazamo wangu tu nikaona jinsi mlivyokuwa karibu naye na moyo wangu ukawa na amani sana. Nikaona jinsi mnavyompenda, nikasema basi ni Mungu. Yaani kwa kweli nikaangalia nikasema jamani, Mungu kweli sifa zirudie yeye. Maana huwa mnampenda sana. Sikutegemea kama watakuja watu namna hii. Wala sikutegemea kama ana marafiki zaidi ya mmoja, lakini naona ni marafiki ni wengi mno. Apata kibali kikubwa sana Arusha. Jamani, mbarikiwe sana. Mchungaji mbarikiwe sana. Hata mchungaji kiongozi nimekutana naye hapo na mama mchungaji. Nimewaangalia kwa kweli ni watu wenye moyo wa upendo. Ni watu ambao nimewaona wamepita wamekubali sana. Yaani kwa kweli nikasema jamani, Mungu tu sifa zirudie yeye. Jamani, barikiwe nyote na mioyo ya upendo kuweza kumpenda mwanangu Peter pamoja na mke wake. Mbarikiwe sana. Endeleeni kuwa na moyo kama huo. Msizimie mioyo, endeleeni kwa hivyo hivyo. Mungu atawalipa. Amen.
Kwa kipimo cha kujaa mpaka na kusukasukwa. Sema amen. Basi na mimi nisiwe mwenye maneno mengi sana. Naitwa Emmanuel Lemwai, ni rafiki wa Peter, lakini Arusha na nafikiri na dunia kote wananitambua kama jina la MC Lemwai. Baadhi naamini tunafahamiana, kwa wale ambao hatufahamiani pale Dar es Salaam na mikoa mingine, basi mimi naitwa MC Lemwai na hii ndio kazi yangu. Kwa hiyo Peter akaniomba nifike kwa ajili ya kuweza kuendesha zoezi hili, na mimi nimefurahi, naamini Mungu amewabariki sana. Basi kabla sijaweza kuwaruhusu tu, naamini tukishamaliza hapa, kwa sababu Peter ameshahitimisha kabisa, niwashukuru wapiga picha, Brother Gaspar pamoja na timu yako, niwashukuru wapishi pamoja na uongozi wa kanisa kwa kutupa dhamana ya kulitumia eneo hili. Mungu awabariki sana. Mimi niwaombe, sijui mnaweza mkanipa nafasi niwaombe kitu. Wangapi tuna smartphone? Naamini wote. Sasa wewe ingia kwenye mtandao wa Instagram, andika MC Lemwai, Ukinifollow mimi, Mungu atakubariki sana. Utakuwa umenisapoti na hiyo ndio itakuwa sadaka yako kwangu. Asante sana. Basi niwatakie jioni njema. Mungu awabariki sana wale ambao mtaenda mikoani, Mungu akatembee pamoja na ninyi. Mkifika huko mkute familia zenu ziko salama. Mungu awabariki, niwatakie usiku mwema. Asante sana.
Let praises rise from the inside of me. May you delight in the inside of me. Come fill